Yaani mbunge ukiuziwa bungeni, ukiona chama chako kimeacha ideology, kimeacha mambo ya msingi, uruhusiwe kuhama na ubunge wako, kwa sababu chama kimekudhamini tu. Ubunge umepewa na wananchi. Hii ndio itakayoleta heshima na vyama kuheshimu wawakilishi wao. Watu wanahama CCM wanakwenda upinzani, wanahama upinzani wanakwenda, walihama hata kina Kaburu wakiwa kwenye piki. Katika chama chenye watu wengi wazuri ni CCM, lakini wote tumeona kimewavuruga, kinang'oa meno, wote wanabaki na midomo yenye mapengo, hawawezi kula.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Msigwa ni mwanasiasa nguli ambaye amehama kuelekea Chadema, lakini kuelekea CCM, kahama Chadema kaelekea CCM. Wewe hukuacha lipite pia, ukaamua ku tweet na kuandika, ukasema sio kila anayehama ni mhalifu na sio kila anayebaki ni mwelevu kama sikosei. Kwa nini uliamua kuandika hivyo na hama ya Msigwa umeipokeaje mpaka kuandika hivyo?
Ya, kwanza niliandika vile tu kujaribu kuonyesha kwamba wakati fulani tunapokuwa kwenye siasa, inawezekana sisi tunaobaki tunakuwa na matendo yanayokwaza sana wenzetu wanaokimbia. Lakini yule aliyekimbia ndio anayeonekana kwa sababu anakuwa amejidetach kutoka kwenye kundi kubwa la watu. Lakini wale waliobaki sio kwamba wamebaki kwa sababu ya utakatifu na uzalendo. Ni mtu amekimbia kwa sababu amejikuta ni minority katika namna anavyofikiri, mawazo yake yanavyochukuliwa na mazingira yake anavyoyafanya. Kwa hiyo that was my simple meaning kwamba si kweli kwamba kila anayehama ananunuliwa. Mimi nimehama vyama lakini sijawahi kununuliwa na hakuna mtu anaweza kaninunua.
Okay.
Lakini nilikuwa nakataa ile notion ya kwamba kila anayehama chama hatujiangalii kwa nini watu wanahama. Lakini vile vile kama watu, mbona tunapopokea vyama tunafurahi? Kwa nini mtu anapoondoka tuchukie? Lazima tuwe rational being, yani tusiwe kama katuni, yani kitu ambacho hatujui tunataka nini. That is what I mean kwamba na la pili umeniuliza kwamba maoni yangu kuhusu kuhama kwa Msigwa ni swala la kawaida. Kuna watu wengi wamehama toka hizi siasa zikianza, na mimi ni muumini sana na mimi ndivyo ninavyotaka iwe. Tena ninataka siasa zetu ziruhusu mpaka crossing the floor. Yaani mbunge ukiuziwa bungeni, ukiona chama chako kimeacha ideology, kimeacha mambo ya msingi, uruhusiwe kuhama na ubunge wako, kwa sababu chama kimekudhamini tu. Ubunge umepewa na wananchi. Hii ndio itakayoleta heshima na vyama kuheshimu wawakilishi wao. Kwa watu kuhama kwenye vyama sio kitu cha ajabu. Walihama wengi. Watu wanahama CCM wanakwenda upinzani, wanahama upinzani wanakwenda, walihama hata kina Kaburu wakiwa kwenye peak.
Yeah, okay.
What happened? Si alihama akatekeleza haki yake. What happens?
Personally unamzungumziaje Msigwa? Najua wewe umewahi kuwa Chadema ukaondoka pia, na yeye kaondoka, bila shaka mmewahi kuwa kwenye chama kimoja.
Yeah,
Msigwa unamzungumziaje?
mimi namzungumzia kama mtu ambaye anayejiamini katika maamuzi anayofanya. Huwaga haogopi kufanya kile anachofikiri ni sahihi au kutoa mawazo yake ambayo anaamini ni sahihi. Kile ndicho choweza kuamini kuhusu yeye, sio msemaji wake, lakini kwa namna ninavyomuona ni mtu ambaye akiwa anaamini kitu anakisema jinsi kilivyo, bila kujali kwamba wengine watasemaje. Na nadhani ile ni hali nzuri sana, ndo utu, ndo ukamilifu wa utu. Ana mazuri yake, ana madhaifu yake.
Okay.
Kwa hiyo mimi nadhani Msigwa naweza nikamzungumzia namna hiyo, ni mtu ambaye haogopi kufanya maamuzi yake. Ndio maana anahama. Ni kwa sababu ameangalia, amevalue, amefanya. Yuko tayari kulipia gharama maamuzi yake anayoyafanya.
Imani yako kwake kwenye chama alichoenda unaionaje? Kwamba atasucceed kweli katika masuala ya kisiasa na chama alichonacho?
Sasa changamoto yangu kubwa, mimi huwa siamini binadamu except myself. Kwa hiyo ukiniambia naamini nini kwake, sina ninachoamini.
Okay. Okay. Unadhani CCM watamtumia vizuri?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.